Karibu tena kwenye channel yetu. Leo tutakwenda kuangalia namna gani ya kuweza kuweka maelezo ama sheria kuhusiana na group lako la WhatsApp. Hii itaweza kusaidia wale ambao wanajiunga na group lako la WhatsApp kufahamu group hilo linahusiana na nini, lakini pia sheria na kanuni za group hilo, kitu gani ambacho mtu hatakiwi kuweza kukifanya na kipi ambacho hakiwezi kukubalika katika group hilo. Endapo mtu ataweza kufanya, basi ataweza kutolewa ndani ya group hilo. Nadhani unajua maelezo hayo huko katika group unazotumia umeshakutana nayo, ndio kitu ambacho tutakwenda kukifanya hapa. So ingia katika application yako ya WhatsApp, ingia katika hiyo group yako. Mfano mimi hii hapa, huku juu ya group yako kuna jina na kuna vidoto vitatu pembeni. Unaweza kuklik vidoto vitatu ama ukaklik katika ile jina ikafunguka hapa, na hapo utaweza kuona maelezo kuhusiana na group hilo ambalo upo nalo. So utaklik hapa katika sehemu hii, hii ndo group description. Kwa hiyo hapo utaandika maelezo kuhusiana na group lako ili wale memba waweze kufahamu group hilo linahusiana na nini. Mwanzo tuliandika hivi wakati ule tunajifunza jinsi ya kutengeneza group la WhatsApp. So ili kuweza kuweka maelezo utaweka hapa maelezo yako yanahusiana na group lako la WhatsApp. Kwa hiyo utaandika, mfano mimi naandika hapa group. Okay, mimi nimeandika kwa ufupi tu kwa vile ndio nakufahamisha wewe, lakini wewe tayari utakuwa una maelezo yako ya kutosha, utaweza kuyaandika hapa. Unaweza kutumia emoji hizi unaziona hapa, ukaweza kuweka vizuri description yako ionekane vizuri. Baada ya hapo utaklik okay, tayari utakuwa umeweka maelezo kuhusiana na group yako, na yoyote atakayejiunga ataweza kuona maelezo ambayo umeyaweka hapo. Lakini si hivyo tu, kuna njia nyingine ambayo inatumika ukiachilia ya kuweza kuadd group description. Kuna njia ya kuweza kuandika hapa, mfano utaandika sheria zako, pengine sheria na kanuni za grupu hili, okay. Alafu utaweka hapo, utazitaja, utaziorodhesha hapa chini, pengine kitu fulani hichi na hichi hakitakiwi kufanyika hivi na hivi, ukifanya jambo hili hakutakiwi matangazo, hakutakiwi matusi, sheria mbalimbali. Baada ya hapo utaituma hii SMS katika grupu lako kama hivi, unaona SMS imekwenda. Cha kufanya baada ya hapo utaikliki hii SMS yako, utakuja huko katika dot tatu huku juu, utaklik katika hii sehemu iliyoandikwa pin na utaweka unahitaji kuipin kwa siku ngapi, siku 7 ama siku 30 ama masaa 24. Tuweke siku 30 pin. Kwa hiyo hii tumeipini huku juu, unaona imekaa hapa. Mtu yoyote atakaye join, atakayeingia katika grupu hili atakuwa na uwezo wa kuiona, haijalishi ameingia muda gani, lakini huku ataiona SMS ambayo tuliweza kuipin, na akiclick itakuja ile SMS na kumuonesha zile sheria za group yako ya WhatsApp ulizoziandika hapa. Sasa hii ni njia nyingine ambayo pia inatumika kuweza kuweka sheria na kanuni za grupu za WhatsApp kwa kupitia kule katika description yako, lakini kule hutoweza kuandika mambo mengi sana, kwa unaweza kutumia na njia hii kuweza kuweka maelezo ambayo unahitaji au memba wako ayafate ama unahitaji waweze kuyaona, na utapini huku ili kila mtu aweze kuiona hapa juu kwenye grupu yake atakapoingia. So asante sana, tukutane katika tutorial nyingine. Kama umesha subscribe YouTube channel yangu, hakikisha basi una like video zetu ili ziweze kuwafika watu wengine nao wapate kujifunza vitu hivi vidogo vidogo ambavyo watu wengi wamekuwa hawavielewi. Asante sana.